Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafar, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sayyidul jinni wal bashar. Amma ba'd, فأقرأ عليكم نص الحديث الشريف الصحيح الذي رواه مسلم. يقول المصطفى: من أتاكم وأمركم جميع على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاقتلوه. سادة الحضار، kwa utamu na uzito na ukubwa wa meza kuu, nahofia dakika 8 nikitaja mmoja baada ya mwingine nitabaki na moja. Nimetumwa na mzee wangu, mwalimu wangu, pia babu yangu Sheikh Hamid ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, nanyi mashahidi, na kuja na pesa kanipa niseme kupitia anwani iliyoandaliwa na uongozi wa msikiti wa Manyema, chini yake yeye mwenyewe mjumbe wa baraza la ulama na imamu wa msikiti huu Sheikh Hamid. Maulidi ni amani. Maana, tafsiri, falsafa, vinapounganika vitu vitatu hivi, siku zote unatoka na mchele supa. Kuna wakati tunakoma kwenye tafsiri tu, hatwendi kwenye falsafa ya ibara. Rasulullah Mtume Muhammad aliufundisha umma huu nguzo tano za Uislamu. Ukizisoma nguzo tano zile, nini falsafa? Kila nguzo moja inatangaza amani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, herufi 24 ikiwa ni sawa na masaa ya siku 24. Tafsiri yake muda wote ndani ya masaa 24, ishi ukimjua Mungu, ishi na Mungu. Tafsiri yake ukiishi na Mungu huwezi kuua mwenzio, huwezi kusababisha machafuko kwa sababu unaishi na Mungu. Amani, nguzo ya kwanza. Falsafa, achana na habari ya tafsiri. Nini falsafa ya nguzo tano? Amani. Swala mwenyewe mwenye swala yake alichokisema, inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Ikiwa inafanya kazi hiyo, amani, huwezi kuua, huwezi kutengeneza vyanzo vya mauaji, matusi. Ukienda kuswali, maanake unatengeneza amani. Huwezi kumvunjia heshima mwingine, utathamini nafasi yake, hali yake.
Zaka ambayo inakwenda kulainisha nyoyo za wenye fedha kiasi kuwahurumia wasio nacho. Zaka ile pia inakwenda kutengeneza mapenzi kati yao, amani. Mapenzi yanapokuja tafsiri yake amani. Funga katika sura ya kawaida, mwenye pesa njaa haijui. Mungu akaileta funga ili hata yule mwenye fedha ajue uchungu wa njaa unakuwaje. Akishajua makali ya njaa atamhurumia asiyekuwa nacho. Akimhurumia, tunatengeneza udugu na ukaribu kati ya wenye fedha na wasiokuwa na fedha, amani. Hija inakwenda kuwaweka sawa rijalan wa nisaa, shuyukhan wa shubana, waume kwa wake. Mavazi yatakayovaa tajiri, mavazi yatakayovaa mfalme, ndiyo mavazi yatakayovaa mbugila mbugila. Usawa ule una tafsiri amani. Nguzo tano zote ukitulia, dakika zenyewe ni 8. Na sisi wengine gari zetu ni za Kichina, kwa ng'aa na lias, kadiri zinapotembea ndo zinapata moto. Haya, min kulli fajjin amiq. Uislamu kama tumeelewa nguzo tano, falsafa yake ni amani. Rasulullah katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim, katika hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi, katika hadithi aliyoipokea Imamu Nasai, Mtume aliwaambia Waislamu, Mtume aliwaambia Waislamu, man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin yuridu an yashuqqa asakum au yufarriqa jama'atakum ala shakki rawi faqtuluhu. Nini? Amani. Hapa kidogo mtanivumilia. Amani. Hapa kidogo kwenye hadithi mtanivumilia. Man shartiyatun umumiyya la yanfaku minha ahadun. Man alikuwa tajiri, alikuwa maskini, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni raia, alikuwa ni shekhe, alikuwa ni maamuma. Man, yeyote yule aliyekuja kwenye jamii yenu, amekuja jamii ikiwaje? Wa amrukum, jumla halia hiyo, hali ya kuwa mfumo wenu, mazingira yenu, jamii yenu iko chini ya kiongozi mmoja, mwaelewana,
Salia Mtume Muhammad.
mumeshikana chini ya kiongozi mmoja. Ujio wake umekujaje? Yuridu an yashuka asakum, anakuja kuvunja bakora yenu inayokuwaunganisheni, fimbo yenu inayowaungeni, au yufarrika jamaatakum, au anakuja kukusambaratisheni mutoke kwenye umoja wenu na mshikamano wenu. Mtume anasema mtu msimfumbie macho bila ya kujali ana koti, ana joho, ana kiremba au ana msalaba, mumfanye nini? Faktulu, kata kichwa mara moja, muweni. Wewe unasema sema maneno ya ovyo kwenye nchi, wakikudaka wakakuficha, unalalamika. Ndiyo dini inavyotaka, wakuue, sio makofi tu. Huwezi kuchafua amani watu wakuache. Dini inatakiwa ukatwe kichwa bila ya kujali shehe, maamuma, walii ama askofu. Katwa kichwa, ndiyo dini, kwa kulinda nini? Amani. Watu wa sheria wanasema innal maslahata al-amma tuqaddamu ala almaslahati alkhassa. Traffic wakakoti katika kanuni. Katika gari ukiwa dereva, Umebeba timu kubwa ya watu, unatembea, mbele yako kuna mtu mmoja, ni moja ya mawili: gonga huyo unusuru waliokuwa katika gari, ama mkwepe utie gari katika korongo, walio katika gari wafe. Kwenye trafiki wanasema ufanye nini? Uwa yule mmoja, nusuru wengi. Amani. Haiwezekani. Waislamu sisi dini yetu kila kona amani, mpaka kwenye ndoa. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu ahadan min ahliha wa hakaman in yurida islaha yuwaffiq. Sikiliza, amani hiyo tunaanza ndani ya nyumba. Hakuna habari ya kugombana, hakuna habari ya uadui. Mkichelea mume na mke wanaweza wakaachana kwa mpasuko na magomvi, haraka wawaini, haraka wawaini. Mtafuteni mwenye busara zake kutoka upande wa mume na mwenye busara zake, sio yoyote. Hata ukiwa baba kama una busara, tusubiri auji kwenye kikao, suluhu haitapatikana, utakuja kuporomosha mitusi wewe. Watafutwe wenye busara, waletwe kwenye kikao kutengeneza suluhu. Nini? Amani. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Amani. Almuslimu aliyakamali, kipimo cha Muislamu wa sawasawa, anaishi na wenziwe, ulimi wake hauendi kuwaumiza wenziwe ila bihaqi. Kiungo chake wayadi, sio mkono tu. Min dhikri albadhi wa iradati alkulli, sio juz'i. Min dhikri albadhi, ziko mbili hizi, wanafunzi wenzangu, sifikiri juz'i na baadhi ni kitu kimoja. Umetajwa mkono, lakini inawezekana kiungo kingine. Usiseme kule umetajwa mkono, mimi nitampiga na teke bongoa. Hata kwa mguu wako. Leo Waislamu tunatekwa kwa maneno ya Sheikh Uthmani, tabia zetu tamu ziko wapi? Tunatekwa na watu ambao sio kalcha yao Uislamu, tunakwenda kuwatukana wengine, kuwatukana viongozi, tunatumia dini zetu sisi Waislamu kweli? Almuslimu man salima almuslimun. Unamtukana kiongozi, unamvua nguo, kuuliza umetumwa mahala fulani. Juzi niliona kwenye mtandao mara moja moja, na mimi natumbukiaga huko, mtu mmoja yupo huko Ulaya, alikuwa ni katika watu wanaohimiza maandamano huko alipo, wamefanya maandamano, yeye katoka kafunika uso. Nyinyi mnanielewa? Kama mnafuatilia, alitoka uso kafunika, na kuna maneno kaweka pale. Kiufupi, hasili ya maneno, kutokana na hali ilivyo, nimetoka hivi sasa, yuko mbali, yeye katoka vile, na tuhimiza si tuandamane, sio tuliokuwa huku. Akili za kupewa changanya na yeye, yuko Marekani kajificha, wewe upo huku, toka barabarani. Faktuluhu, itakuhusu. Mimi kazi yangu lazima nipige debe, huwezi kuniambia mimi labda chawa, lazima nipige debe ya amani kwa kazi yangu. Mimi ni mfanya biashara, wateja wangu ni watu wanaokuja kusoma kwangu. Kama amani hakuna, wateja hawaji, sisomeshi. Kwa lazima nipambanie amani ili wateja waje kusoma. Babu yangu, mwalimu wangu mzee Jongo Imamu, pakitimka utamswalisha nani? Utakaa nyumbani na mama Rajabu? Huwezi kuja. Raha ya imamu nyuma, hata ikifika amini ungurume kwa uzito, sio amini ya watu wawili, amini iwe nzito, watu wamejaa msikitini, amani. Mtu mmoja alisema kwenye mtandao, hali ngumu sana, lakini nchi haikuanza wakati wa mama. Mimi nakoti maneno yake. Alikuwepo mzee Nyerere, wewe ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Mwinyi, ulikuwepo?
Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Mkapa, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mzee Jakaya, ulikuwepo? Na kama ulikuwepo ulikuwa na hela ngapi? Akaja mjomba, wewe ulikuwepo? Mjomba kaondoka, ulikuwa na hela ngapi? Tusimuonee huyu mama. Siku moja nilisema mahala fulani, tusiongopeane. Mimi siku moja moja na change hela hizi zisizotumika Tanzania isipokuwa kwa mahala maalum, dola. Tuambizane dola leo ikoje Tanzania, si imeshuka? Pesa ya Tanzania imepanda, ni ishara ya nini? Wewe mtu wa mandege mandege, si uchumi umepanda? Dola ilifika 2700, sasa inashuka, uchumi umepanda. Si tunaongopeana uchumi umeshuka, ina maana nyinyi mnaishi nchi gani? Basi gari yenyewe ya Kichina ndio inapalala hivi. Nimalize maneno yangu, Waislamu, Mtume Muhammad ndiyo kiongozi wa amani. Kwa kuwa Mtume kiongozi wa amani, msikilizeni Mtume nini anawaambia, nikakae chini. Hadithi ya Abu Umama, hadithi ya Abu Umama aliwaambia, ittaqullaha rabbakum, nafasi ya shahada, wasallu khamsakum wasumu shahrakum waaddu zakata amwalikum wa atiu. Hapa ndio ninapopataka dha amrikum. Nini kinatokea? Tadkhulu jannata rabbikum. Kumbe siri ya mafanikio ya Waislamu moja katika hizo kusikiliza viongozi wao. Mcheni Mola wenu ambaye ndiye mlezi wenu, tekelezeni swala tano zenu, fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, toeni zaka za mali zenu mtakapojaliwa mali. Mwisho Mtume aliwaambiaje? Wasikilizeni na kuwatii viongozi wenu. Watu wakisema huko msisikilize. Waislamu mna viongozi wenu, subirini viongozi wenu wanasemaje, shikeni ya viongozi wenu. Wa atiu dha si tuna viongozi wetu. Mufti anasemaje? Tukaandamane? Likiharibika lake. Lakini mufti anasema tusiandamane, wao wanasema tunaandamana. Wa atiu dha amrikum. Na nyinyi wajumbe wa baraza la ulama, mwenyekiti wa halmashauri yupo hapa Sheikh Mataka, katibu mkuu, viongozi mnasemaje? Tukaandamane? La, tusiandamane, viongozi hawataki. Sheikh wa mkoa anasemaje? Tena yeye karibuni hadhara 10 anasema kuna kuandamana. Sasa yeye kiongozi anasema usiandamane, si tunakwenda. We Muislamu wa wapi? Tadkhulu jannata rabbikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.